Tunashinda tu sisi.
Ni kuzuri, at least ni quiet na iko na space mzuri.
Sasa tushafika hapa ndio.
Oh, tumefika? Okay. Watu wa Nakuru, you guys are complaining that we're not getting to you. We're not doing our county editions, but our county edition is on with Nakuru now, and we're in Pangani Estate with Constance and Stephen, where this couple, Constance is just hilarious on the phone. When she explains about the husband's dressing, I swear you'd fall off your chair. She's like, just come and see for yourself because this man is driving me crazy. The thing that he's wearing, I've tried to tell him over and over, over and over, but nothing is happening. And also, you said hajafika, si ndio?
Hajafika bado.
So we want to go up quickly and set up so that when he gets into the house, we surprise him and do this. You know what? The life and style, style my wife way. And do stay with us. I'm your host, Crystal Okusa. We are in Nakuru town. Mimi ni mrefu kidogo. Oh, hapa. Mimi natembea, naenda.
Jina yangu naitwa Constance Katheu. Nimeolewa na Stephen Olumbe. Tumeoana for almost 5, 6 years. Na tuko na watoto wawili. Karibu.
What is up? Steven, Ehe, nini nafanyika kwako?
Yes. Si ndio mimi nashindwa.
Eh. Uko na expect nini uliambiwa nini ilikuwa inafanyika leo?
Niliambiwa kuna cousins wake wanakuja.
Eh. Kazi zake leo amekuja na kamera. Karibu. Eh?
Mambo. Moja na Okay.
Naitwa Crystal kutoka KTN Style My Husband.
Okay.
Yes. Bibi, kaa chini bibi wako akuexplainie. He's just staring, he's wondering, I don't even know what to say.
Naitwa Stephen Olumbe. Nimeoa mke mmoja, niko na watoto wawili, tuko na miaka 5 tangu tuoane. Na nashukuru na mimi naishi Nakuru. Najua nimeshtuka, nimeshindwa.
Eh.
Nini inaendelea?
It's a takeover in your house.
Okay.
Hebu muexplain kwa nini tuko hapa.
Hawa ni watu wa KTN na kuna kipindi na watching inaitangwa Style My Hubby, Style My Wife. Sasa niliona niku nominate kwa sababu nimejaribu kukuongelesha na kukuambia natakanga umevaa hivi na hivi. Sasa nimeona ni mzuri wao wenyewe wakuje, ndio sasa uone I was serious nikikwambia natakanga hizi nguo za aina hii, nikitembea na wewe I feel, nasikia yes, this is my hubby, natembea na yeye. Lakini kuna zingine unavaa bulky bulky, saa sisikiangi nikiwa comfortable. Tukiwa katika courtship alikuwa anavaa mzuri. Vile nilivyomuona alikuwa, yes, ukimuona ni mtu mwenye anavaa kama yani zinamtosha, zilikuwa zinamtoshea. Lakini from nipate mtoto wa kwanza niliona ameanza ku change.
Mavazi yangu si kuona kwamba kuoa itakuja badilisha jinsi ambavyo nilikuwa ninavaa, kwa sababu kuna manguo zingine ambazo mimi roho yangu inanifurahisha. So niliendelea kulivaa tu hivyo hivyo, despite mke wangu kunieleza kwamba ni kubwa zaidi, zinampea aibu.
You know what's interesting here? Stephen is just looking dazed. He's just looking dazed.
Najua ni mshtuko.
Eh?
Okay.
Hawakuwa cousins in short, walikuwa watu wa KTN.
Oh.
But do you agree with what she's saying? Has she told you many times?
Yes, ameniambia mara mingi, lakini unajua mimi naona niko sawa venye niko.
Na mbona
Unaona? So unajua I didn't know kwamba huwa anasikia vibaya.
Sasa akikwambia huo react aje?
Huwa napuuza tu, naona niko sawa. Kumbe yeye ako serious.
Akaniambia sasa amekuwa mzee wa nyumba. Nikamwambia na si mimi ndio macho yako. Sasa si uache nikuonyeshe venye utavaa. Sasa mimi nikamjaribu na nguo mbili lakini hakufurahishwa. Sasa yani anasema yeye asikii zikiwa kwa mwili, anasikia ni kama hizo nguo ndio zimembeba. Yaani mwili iko chini lakini nguo ziko juu.
Nilichukua ni kama mimi ni mwanamume, sitaki kuambiwa jambo lingine. So niliona, nilistand kwa msimamo wangu kwamba mimi ni mwanamume, nikakataa kusikiza mambo ya mke wangu.
Sasa umeona ako serious sana, si ndio?
Ndio nimeona.
Vile tumekuja hapa unajua sasa hii imekuwa kitu ingine.
Nimekuwa serious.
But sasa what do you like to say? Do you think she should, maybe she should try show you the clothes that she's talking about first for you to really, for us to talk about it Wewe explain kwa nini wewe uko sawa, then she can now give it, just like, akwambie mbona hapa hii nini mbaya, kama ni color, kama ni size, si ndio? Utamuonesha? Please muoneshe. So even you at home, if your husband is not paying attention, if your wife is not paying attention, nominate them. They will now listen and actually do something about it, because Style My Wife, Style My Hubby will be in your house using the email lifeandstyle@media.co.ke, and and is a symbol, not letters. Umepata nguo? Steven.
Yes.
Steven, just stand there. Eh? Alikuwa anavaa hivi mkikutana? Alikuwa anavaa nini?
Zilikuwa fiti, si hivi bado.
Eh? Most of the time men complain that once a woman is married, anaanza kuvaa vitu baggy, anaanza kujiachilia. In this case, bibi yako anasema hapa wewe ndio unaanza kujiachilia, unavaa vitu baggy.
Unajua mimi nikienda kununua na I normally see it is okay. The moment naona color, naona nainunua hivyo nakuja naye.
Yeah, in fact,
Kufika hapa ndio nakuta sio ile.
hata haupimi.
I normally don't.
I'm sorry I'm laughing, but it's fine that you go, you say, I want this color, and you just buy it.
Yes, naangalia tu size. Nikiangalia hii size inanitosha na nainunua.
Sasa wacha nikwambie, mimi nakubaliana na bibi yako. Longi zako zinakaa kubwa, unakaa kama unataka kudance kwasa kwasa. Unajua kwasa kwasa?
No.
Kwanza hii ilikuwa na koti.
Iko na koti.
Koti tuliacha ushago. Mimi niliacha na makusudi tu.
Ulikuwa unaona kama huyu mwanaume ni skin kiwaambia waache, kwa hivyo wacha niwache kimakusudi.
Sasa unaona hata ni kama haingii, ni kama haimuingii.
Ni kweli nguo imekuvaa?
Si mimi nimevaa.
Sio wewe umevaa. Hebu nione hiyo nguo ingine, hebu nionyeshe nguo ingine nione kama bado imemvaa ama unamuonea. Sa la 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 la.
That is now is casual.
Steven, you're in trouble.
Yes.
Sasa tunaenda kanisa.
Hii ni kanisa imetosha.
Tuko sasa tuko kanisa.
You are in trouble. Aki, this man does not even fit the clothes. Wewe huoni kama kuna shida hapa, nguo ni kubwa?
Hebu mwambie turn round.
Mi nikiona
Hebu tena nione bibi yako anakuseti. Nini kwa huko nyuma? Hebu let me see your shirt at the back. It is so big. Let me show you something. Kama mwanaume, na shoulder zako zinaishia wapi? Hapa. Shati zako kwa mkono zinafaa kuwa zinafika hapa. Unaona hivi? Hii space yote si size yako.
ni kubwa.
Ni kubwa. Hii yote, first thing unafaa kuwa unapima. Hii, unaona hii mfupa? Inafaa kuingiana na hii line. Hii ikiingiana, the rest itatosha. Kwa hivyo hata hii waist, wewe jiambie wewe ni waist 30 ngapi?
34.
Ah, young man, 34 ni wapi? Uone venye iko baggy.
34 inatosha mimi.
This look. Is there somebody alikuwa anavaa kitambo ama wewe mwenyewe ulikuwa unaivaa kitambo ukakataa kuachana nayo ama ni nini?
Daddy ndiye alikuwa anavaa hivi penye niko, my dad.
And you just felt like, okay, that's the way I'm supposed to dress when I get to my dad's age.
Niliona daddy kama ako smart sana venye ako. In fact alikuwa anapenda suti sana.
But kaa suti kama yenye bibi yako anaacha nyumbani.
Niliacha, alisahau, hata aliniambia nikusahau, kumbe aliacha intention.
Umepata hii siri leo?
Ndio nimejua.
Acha nikwambie. She told him that she left the coat for the pants he was wearing earlier at home by mistake. She forgot. She, on the other hand, is revealing today that no, I didn't forget. I left it intentionally because I'm tired of wearing this coat. Even these clothes, if you're not careful, you will not find them in the house. She will go and leave them somewhere intentionally. Eh?
I know. Pengine anaweza.
It is possible because unaona smile smile tu hapo. Okay. Today is a very funny day for me because Stephen,
Yes.
what do you do for a living? Unafanya kazi gani?
I'm a mechanic.
Sasa hii nguo suti ya green utavaa saa ngapi?
Hiyo sasa tuko church.
Navaanga nikienda kanisa hii.
Sasa hiyo ndio ilifanya nikuje niwaite kabisa. Sasa niliuliza, hata ninauliza wenye alikuwa anamshonea, alimpima.
Aki mtanimaliza, mnafanya nicheke kabisa. Wewe ulikuwa wapi hii ikifanyika?
Hui, sasa na ikiingia kwa nyumba.
Na mbona usimnunulie yenye unataka vae?
Sasa mimi nikimbaia na siku mbili akikuja anapeana. Anasema hii ni kidogo ni ya mayoyo.
Mbona hutaki kuvaa yenye bibi yako anakununulia?
Hiyo mimi naona iko tight, inaweza piga wakati wowote hata nikivaa kwa barabara.
Ati unafanya nini?
Inaweza chapa.
Kuchapa nani sasa?
Inaweza raruka yenyewe.
Ninamwambianga fitting yake, fitting yake. At least hata kukaa kama mtu wa 90s.
Nini nairarua?
Hata si 60s.
Naweza ikararuka.
Nini nairarua? Sasa hiyo space yote umewacha ni nguo isiraruke.
Ya kunona, ya kunona.
Akawa nimecheka mpaka nimelia.
Alafu bado ninakua. Sina nona, naendelea kunona. Sijakoma.
Nini just anakuwa? Kwani wewe ni mtu mdogo bado unataka kunona?
Lazima naweza nona.
Aki unanimaliza. Acha story ishe, aki unanimaliza, acha story ishe. Tuende shopping. Kutafutia manguo zenye zinakufit size yako. Ujue kunona kuna, ukinona utanunua manguo zingine, sawa?
Ndio.
Ukiona naambia Mungu asante, bibi yangu anipatia furaha, nanunua manguo zingine. Sawa sawa? For now, me and her are going to go shopping for you and get you stuff that actually fit you.
Yes.
Okay?
Yes.
Because you're struggling with the stuff that fits you. And get you colors that also complement your skin. Sawa?
Yes.
All right, cool. Thank you very much for making me laugh. It was a very nice morning. Asante. All right, I'll see you tomorrow. Kesho tufanya wewe naenda na wewe. Takuita tufanye uchenjechange hizo manguo uone venye unakaa. Tuende kwa hivyo tuenda kwa hoteli, kutreat hivi dinner wewe na bibi yako, si ndio? Makeover unajua. So uko tayari, ndio unielewi sahi. Kwa tayari, kesho ni siku mzuri. Sawa sawa? Okay. Sawa sawa, twende. You do stay with us. I hope you've laughed like I have and you're having a good time. Tell me if you're having so much fun as I'm having right now. Hashtag is KTN Life and Style and hashtag is Style My Hubby, Style My Wife. And also tag us, tag us, tag us, and follow us on social media at KTN Life underscore Style on Twitter and Instagram, at KTN Life and Style on Facebook, and at Crystal Lukusa on Instagram, Facebook, and Twitter. Twende, mami.
Kwa vile nimeona ako serious ni change, itabidi ni change for good. So I'm doing it for her, afurahi na mimi nifurahi.
To the City Walk. They're very nice stuff, at least for men. You're able to get stuff, you're able to show your husband how to work with. Mambo, how are you doing? Kwa salama?
Welcome. I'm Sharon. I'm going to assist you today.
Thank you very much, Sharon. We are selling the husband. She's Constance. So the husband, yani, he needs an overhaul. Unajua ile ya kabisa kabisa. Like, we don't even know. Hakuna ati we're saving something from his closet. From scratch.
So we have something like this. This is khaki but light material. It can be worn officially or
Yeah. What do you think? Okay.
we have brown. This is brown.
Okay.
This is 32.
Okay, pick any two. What is drawing you to pick me, pick me, pick me? What about that?
This with the beige. This one.
Yeah. Like this? Okay. This one, yeah. Then tuweke polo ndani, alafu na hii, alafu na jeans. Ehe. Ni gani inakuita mami? And then she'll get her sizes, it's fine. You okay? And then another one.
Kala. Pole.
What about this one, Constance? Look, it's close. It's also plain.
Eh.
Yeah, it's plain the way you want that one to be plain. But this is a darker version.
Yeah.
Okay, you can get us this for 32. Okay. Do stay with us. We still have so much more to go. We have gotten the shirts and pants. We're going to add shoes and belts. But the point here is complete wardrobe overhaul for this guy. He needs change. That's what we're about. Pick one. This is okay.
All right. Between this and this, the color and the shape at the front. This one. Which one? Great. Okay. Do stay with us. Do not move. There's still so much more to come. Remember, the hashtag is KTN Life and Style, and the hashtag is Style My Hubby. Talk to us on Twitter. Talk to us on Instagram. Talk to us on Facebook using the tags at KTN Life underscore style on Twitter and Instagram, and KTN Life and Style on Facebook. And do nominate your spouse right now. Right now. Eh? Michael will get back to you. Life and style media.co.ke, and ant is a symbol. Okay? Do not move. There's still so much more to come. Guys, the part where you love is about to come. Makeover, makeover, makeover. So do not move one inch. Sawa, just get this and then we're on our way. Welcome back, and if you're just joining us, you're still watching Style My Wife. We're in Nakuru Town at Oleken Hotel, the newest hotel in town. It is the go-to right now because this place is just beautiful. From the interior, the decor, it's just put together, makes you feel like it's very African, but still modern, all in one setting. And the rooms, ooh, do stay with us because when you go up for the makeover, the presidential suite, you are going to be amazed. But now in Nakuru, we have the couple Stephen and Constance, who are very hilarious. Now, Stephen, I have learned that this man got married and then that's when he decided, you know what, I am going to change. Most of the time, Stephen, we hear it is women who change after they get married. How come wewe ulioa, ukapata mtoto, ukabadilisha mavazi yako? Kwa nini?
Ni kwa sababu mke wangu aliona juu ya kunipenda tu itabidi akubaliane na mimi venye mimi nilikuwa navaa. Lakini kumbe alikuwa anaonyesha tu kwa mdomo, lakini ndani ya moyo wake hakuwa kumbe anamaanisha kile ambacho anaongea.
Lakini anasema mkimita ulikuwa unavaa nguo za kutosha. Baadaye ndio ukaachana na nguo za kutosha, ukasema sasa hii niko na mtoto, niko na bibi, nishapata kila kitu natafuta, si mimi sivai tena.
Mimi nilirudi kwa mtindo ya dad, kuvaa venye dad alikuwa anavaa.
Kabisa.
Ilikuwa inanifurahisha moyo.
Okay.
Ndio.
What Stephen is trying to tell us here that, you know what, my dad was my role model, right?
Yes.
So he used to dress a certain way, and I loved the way he used to dress, and that's what I picked up. But now, Constance and I have set out a beautiful setup for you. Clothes. Tunabadilisha closet yako like 360 degrees. Hakuna, unajua? Hakuna hata kitu inabaki yenye uko nayo sahi. Labda haka shirt. But everything else tunatoa. We have new things for you. We want to show you how to wear your khaki. Ile khaki ulikuwa umevaa ni ya kitambo sana. Kuna mashati, kuna jeans. Si tuende presidential suite ukaone Constance alafu tuone itakuwaje. Si ndio?
Okay, sawa. Ni sawa.
Sawa sawa, njoo. Hi Ian.
Hi.
How are you doing?
I'm fine, thank you.
Nice to see you again.
Nice to see you too.
So his wife Constance is upstairs.
Yes.
Which room is she in?
She's on the fifth floor in the presidential suite.
Whew, I'm gonna scare you.
Ndio.
Guys, when you come to Nakuru, Oleken Hotel, tell your better half or whoever you come with, the presidential suite is a place to be in because I have taken a sneak peek. Lovely. Hi, Constance.
Hi.
I brought Stephen with me. This is my favorite part when lovers are just hugging and so sweet. Stephen, you know why I brought you here? We have good things for you. Yeah? Your wardrobe is changing around today. Things are turning, eh? Kabisa kabisa. Uko tayari?
Wow, nitafurahi sana, nimefurahi sana.
Ehe.
Kabisa.
Hebu ambia Constance expectation yako ni gani?
My wife, nimefurahi sana. Na nina expect kwamba umechagua kile kitu roho yako ilikuwa inafurahisha na mimi nitafurahi. Nashukuru.
Leo tuna break your barrier. Pap. Si ndio?
Ndio.
Your barrier ya no communication, I want this, I don't want this, I like this, I don't like this. It's done today. Si ndio?
Yes.
Changing things.
Asante.
Let's get to the closet so you see what we have for you. Are you ready? Are you ready?
I'm ready.
Ta-da!
Wow. Wow.
So, kwanza hapa napenda hii shirt sana. Polo long sleeved.
Kuna hizi shati lakini zake zote ni baggy.
Wow.
Kuna kaki na jeans. Kwanza alisema mkianza kudate ulikuwa unavaa jeans. Siku hizi hata vaage jeans. Si kweli? Alafu kaki zako ziko old fashioned sana. Sasa tutakuonyesha vya kuvaa 2017. Sawa?
Sawa.
Alafu look at the shoes we have for you. Look at the shoes from City Walk. Look at that. See how you want your life to change for the better. Ona. Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa?
Kabisa.
Tuanza na hiyo. In that case, then you should wear these shoes. Sawa sawa.
Yes.
Your husband is there, he is. Look at him. Look at her face. Did you guys see her face? She was genuinely surprised. Please, by all means, there.
You look wow.
Hey, where? She had to go for it. She had to go in for it.
You look wow.
Thank you, thank you.
Rejuvenation of love on Style My Hubby ndio hiyo. Eh?
Kazi kitu.
Thank you.
So nilikwambia blue na brown inaingiana.
Eh.
Umeonaje sasa?
You look kama Kinuthia Mbugua.
Kinuthia Mbugua ndio nani sasa?
Wow, you are very smart.
Okay, sawa. Umejiona kwa kioo?
Nimejua niko smart.
Sasa umekubali?
Kabisa.
Unajisikiaje?
Niko comfortable, iko smart.
Sasa na hii nguo juu iko na allowance ya kupasuka?
Ah, hapana. Naona iko sawa.
Sasa church tunaweza enda.
Eh? Vizuri bila stress, si ndio? Naona mwenye anakaa vizuri.
Eh. Unaona sasa ulikuwa unakaa guka.
Nimeona. Nimeona.
Are you feeling as good as you look?
Yes, I'm feeling good.
Confident?
Kabisa.
I like that. Sasa umeacha kuona kama ni mchezo, si ndio?
Ndio.
What do you guys think at home? How good does he look? Or you don't agree with us? You know, because we have Lord, he looks good. What about you? Keep the conversation going on Twitter, hashtag KTN Life and Style, hashtag Style My Hubby, hashtag Style My Wife, and tag us at KTN Life underscore style on Twitter and Instagram, at KTN Life and Style on Facebook. So now what we're going to do is makeup time. Afanye makeup avae nguo yake ya dinner, pia change by ile yenye hajaona bado ya dinner, unaona?
Ndio.
Alafu muende mrekindle hii love tena, si ndio?
Ndio.
Hizi miaka 6 zimeenda. It's your day today. Sawa sawa.
Sawa.
All right then.
Karibu. Umesikiaje?
Poa sana.
Umesikiaje venye nimekuchange, unaonaje sasa?
Naona mambo iko sawa kabisa. Watu umenifanya nikuwe smart.
Hujakasirika ama?
Hapana, sijakasirika. In fact, nimefurahi sana.
Hata mimi nimeona changes, nimefurahi. At least nimeona vile ulikuwa unakaa uko sawa sahi.
Excuse me. You're welcome.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
So naweza tamani uendelee kukua hivi, uendelee hivyo.
Nitaendelea.
Karibu juice.
Asante. In fact, nimefurahi sana kwa sababu you have made my day. Sasa nitakuwa na kumake kila mara napotaka nguo kununua, I'll make sure nimekuarifu ndio twende tukanunue pamoja. Ndio unisaidie kuchagua ile nguo mzuri ambayo inanifiti, ambayo inakufurahisha pia moyo wako. That's what I will do. Itabidi ninunue manguo zingine zile zinanifit ambao itabidi niende na mke wangu kila mara. Nguo zile niko nazo itabidi nizipeane, na ya kuanzia leo nikinunua itabidi niende na yeye dukani tukanunue pamoja, ile roho yake inamfurahisha.
Nyinyi wanawake wengine mko huko nje na mumejaribu kuambia wanaume wenyu, do it out, waonyeshe upendo na uonyeshe, umfanyie. Kama ni kumbaia, mubaie ukiwa na upendo. Na kitu ingine, we need to pray. Unaweka Mungu mbele kwa hiyo yote. Mtu anaweza tamani hata wao.
Hello. Oh, your food looks yummy. And Nichukue kiti nikae hapa hata mimi niendelee.
Ndio.
Eh?
Karibu.
Lakini siwezi kuharibia date, eh? Najua tangu kitambo hii date ikuje, umechukua miaka ngapi? Hebu tuambianeni ukweli.
Hii sasa ndio ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza tangu lini? Miaka 6? Kai jamani. Eh? So you're doing badly.
I will change.
You see, she's trying to make you better. So even you now, put some effort, si ndio?
Yes.
You can treat your wife since she's treating you. And hata unaona chakula yenyewe inakaa poa hivi, mmeenjoy siku mzima. Unaona, how do you feel about the end result? Eh?
Enyewe nimefurahi sana.
Umefurahi? Na uko face beat mbaya, eh? Unapenda kivaa makeup hivi? Ako kivaa makeup kila siku?
Nikimuoa alikuwa hivi venye ako. Sasa
Hivi anamulikwa.
that is it.
Anamulikwa. Alikuwa hivi ukimuoa?
Hivyo hivyo.
Aki nyinyi watu, mbona mkioa na mkiolewa mna change, eh? Unaona hata wewe ukiolewa ulikuwa hivi. Alafu makeup ikaenda wapi? Eh? Hata ukumbuki ni mwisho ulipaka lini? Sasa acha niwaambie. Since I have goodies, it's been a good day. Yesterday was a good day. Mmefanya makeover, mmekula dinner mara ya kwanza after sijui how many years. Niko na shopping. Napatia shopping voucher worth 20,000 shillings from City Walk. 20,000, eh? Hizo manguo zote umeona unakaa nazo vizuri. Go back to the store. Enda ushop. Uchague ile unapenda, color unapenda, lakini usirudi nyuma, sawa? Now it's forward, eh? Na ukumbuke mambo ya shoulders. So now with this money in the form of voucher, go and shop for whatever you want and have your first closet. Si ni sawa? Sasa nipatie bibi custodian ama nipatie bwana mwenye anahitaji manguo?
Patia.
Don't worry, he said henceforth he'll be shopping with you.
Yeah.
Because anaamini yako wewe ndio unajua what he needs. He looks much better. Okay? So shika. I like when people do this African way. Eh? Yeah. That's your first wardrobe. Enjoy very much. I hope you guys had a good day like I did. I had so much fun. Such a lovely couple. So nikirudi kucheck hivi mtakuwa mko sawa bado, mko hapa hapa. Ame maintain. Eh? Na yeye pia kizubaa umstyle, sawa? Ukiona amezubaa hivi kidogo niite.
Sawa.
Sawa sawa. All right, that is all that we had today. I hope you had so much fun like I did. We are at Oleken Hotel in Nakuru. And guys, it's been a beautiful day. This couple, the most amazing thing about, like when the show is ending, is that couples have not had dinner together in a long time, most of the time. So this show manages to not just revamp your wardrobe, no, but also reignite the passion in your marriage, reignite the passion, the love, and that's what dinner does. They're not kids here. Nothing about bills, okay? It's about the person, your husband. It's about your wife. That's what this dinner is supposed to be about. All right, you could also get this opportunity just by emailing, nominating your spouse through an email, lifeandstyle@media.co.ke, and we'll be at your door in your town doing the same thing and have a good, good, good time with a new wardrobe. Okay, till next week. Bye-bye.